Asilimia kubwa ya wanaume katika kaunti ya Taita Taveta hujitia kitanzi kila mwaka kutokana na changamoto za maisha. Wizara ya Afya kaunti hiyo inahofia kuwa huenda visa hivyo vikaongezeka iwapo havitathibitiwa na mapema. Keith Simiyu ana taarifa zaidi.
Katika kituo cha polisi cha Taveta, wanasaikolojia hawa wanaendesha kikao cha uhamasisho kwa maafisa wa polisi kutoka vituo tofauti Taveta.
Kazi yenyewe ni stressful, eh?
Lengo lao kuu likiwa kuhakikisha kuwa visa vilivyokithiri vya askari kujitoa uhai kutokana na msongo wa mawazo haswa kazini vimethibitiwa.
Sisi kama polisi hatujaachwa nje kwa hayo masuala haswa. Mara kwa mara utapata tuko na silaha na wakati mwingine unapata umemtuma ofisa kazini, lakini unajipata anageuza hiyo silaha kujiua. Hali kama hii tumejaribu katika idara ya polisi kuizungumzia.
Aidha, kasisi wa polisi kaunti ya Taita Taveta anasema kuwa msongo wa mawazo huchangia ugomvi baina ya maafisa wa polisi wakiwa kazini.
Polisi ni binadamu, jambo la kwanza, ni ndugu, ni dada, amezaliwa katika familia, isipokuwa tu hali ya kikazi ndiyo tofauti na wale wengine, lakini askari ni mwanadamu. Changamoto zinazopitia wale watu wengine, askari hawezi kosa ndani, kwa maana ni mwanadamu. Na tumeng'ang'ana katika Taita Taveta County kuwashauri na kuwaelekeza katika ile njia inayofaa.
Kaunti ya Taita Taveta imeathirika na visa vya kujitia kitanzi haswa miongoni mwa wanaume, huku idara ya afya ikiwa na wanasaikolojia wachache sana kuweza kuhudumia jamii.
So why do we assume these people who unfortunately die by suicide that it's a choice they made, when we understand that that person is very sick, very sick? Sometimes their emotions are so numb, they're in so much pain, and the only option at that time in their head is, I want to end this.
The hospital, Taveta, that is the medical department, the mental department. They really assisted me, and that's why I'm here. So I'm grateful of the organization.
Hatua hii imesababisha idara ya afya kuandaa vikao vya kutoa hamasa maeneo bunge ya Voi, Mwatate na Taveta ili kupunguza visa hivyo.
Wanaume ndio wanatatizika sana, na sababu ni vile vile mwenzangu ametuelezea kwamba hawajitokezi waongee, wanaumia polepole, wanaona wao ndio familia, wao ndio head of family, wao ndio watu wanaoangalia. Sasa kama wakiangaliwa wao wanashindwa, nitawezaje kumuelezea huyu mtu kwamba hiki ndo napitia?
Kwa hivyo kutokuja hospitali kwa wakati ndio inachangia mambo kama hayo. Wanastahili kuja hospitali wakiwa na hizo changamoto, na pia nafikiri wakati huu mabosi wao wanajua watu wanapitia hizo shida. Ikiwa kuna mtu ako na dalili za kutofanya kazi vizuri, maybe anakuja kazini kuchelewa, na aje ambie boss hakuwa na usingizi wa kutosha, mdosi wake anastahili kuelewa.
Kwa sasa kaunti ya Taita Taveta ina wanasaikolojia watatu tu waliohitimu, huku maeneo ya kutoa huduma hiyo ikiwa ni Mwatate, Voi na Taveta. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen.